Mwenyezi Mungu atakupambania na atakujalia kwa kila kitu na itakuwa sawa kabisa. Wewe ikifika huo muda wa jioni unitafute.
Amina.
Sawa?
Sawa, muda wa saa 2.
Ikifika saa 2 nitakuwa kidogo na nafasi, kwa hiyo nitaweza kukuombea na hivyo vitu vyako na Mungu atakufanyia miujiza na utaweza kupona kabisa, wala hamna shida yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo unasema sasa hizi unajisikia vibaya vibaya
Nimekaa hapa nje nikawa nasikia yani kama kivuli kimekatisha hivi.
kwa saizi ulivyokaa nje.
Eh,
Natoka urudi nyumbani ni lini?
nyumbani nirudi ikopo Jumatano.
Ah, Jumatano.
Eh,
Ah, sawa sawa. Kwa hiyo ndo shangazi yako akakupa hivyo vitu akakwambia uvitumie.
amenipa nivitumie na kuna kingine inaniambia niende nikapate mwezi wa 12. Nikamwambia nikipata nauli nitakuja.
Kule kule nyumbani alikupa ukala baadhi ya vitu au ulipewa uje ule ukiwa huko?
Kule nyumbani kuna siku niliamka, nilipokuwa nimeamka nikajikuta nipo kwenye vile vibanda vyao, yani nimejikuta nimeweka kwenye kona.
Ehe.
Sasa sijajua nijikuta yani nimechafuka, yani kama madawa fulani nilikuwa wananioshea.
Ndio, ndio. Wakati huo ukiwa tayari bado umeshapoteza fahamu.
Nilikuwa nimepoteza fahamu, baadaye fahamu zilivyorudi ndo nikajikuta nipo kwenye ile hali.
Oh, haleluya. Mungu atakusaidia. Kwa hiyo haya ni maagano ambayo bado wao wamekupa.
Ah,
Anakuaganisha na vitu ambavyo vyao vya kwao vya familia vya kiukoo, lakini tutavivunja kwa mamlaka ya uwezo wa Yesu Kristo na uwezo wa Mungu. Tutavivunja na kuvichoma moto siku hii ya leo. Sawa? Wala usijali.
ndio,
Kwa hiyo hakika baadaye itapofika jioni saa 2 nitafute baada ya kutoka kwenye mkutano hapa. Sawa? Nitakupigia simu au nitafute kama nitakuwa labda niko busy sana, nitafute niweze kukaa sehemu nzuri.
ndio,
Tutaviombea na tutavichoma moto kwa mkono wako na hivyo vitu vitateketea na haya matatizo yote yatakwisha. Hakika Bwana ni muweza wa kila kitu. Sawa?
ndio, ndio, ndio baba.
Unanielewa eh? Usijali mtumishi wa Mungu. Mungu yupo pamoja nawe. Sawa eh?
Amina.
Na wala usijali. Nikutakie siku njema. Na hayo mambo unakuta hizo ni roho zinakufuata hizo zinazokuambia kwamba sijui kwa nini unakula chakula peke yako, hizo ni roho zinakufuata.
Ah, amina,
Kwa hiyo usijali. Zote hizo tutaziangamisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
amina.
Haya, hamna shida.
Ah.
Haya, baadaye. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Nyumbani, tunapokea simu za watu ambao wanahitaji maombi. Ukinihitaji nikuombee popote ulipo, nakuombea. Maana Mwenyezi Mungu hachagui. Popote ulipo naye yumo. Palipo na kusanyiko la watu wawili, naye hufanya utatu. Kwa Mwenyezi Mungu pamoja nasi kila kona. Anatizama kila tendo unalofanya kwa mkono wako, Mungu anakuona. Kwa hiyo hakika Mungu yupo pamoja nasi. Huyu ni dada ambaye anasumbuliwa na matatizo ya muda mrefu, ananipigia simu kila siku nimwombee. Sasa leo hii amenipa tena habari mpya, lakini kwa Mungu hatuchoki na wala hatuchoshwi, isipokuwa ni maombi kwa kwenda mbele. Kama wanaposema wenzetu hapa kazi, kwa Mwenyezi Mungu ni hapa kazi, tuna hapa ni maombi tu kwa kwenda mbele. Shetani mwenye ataufyata mkia wake. Oh, haleluya! Jina la Bwana lihimidiwe milele na litukuzwe na liheshimike siku zote. Oh, haleluya. Jina lako Bwana ni kubwa na jina lako Bwana ni kubwa la milele. Acha nikusifu, acha tukuimbie, acha tukuabudu, abudu, abudu, abudu. Moto wako wa milele wachoma kona zote za dunia. Moto wako wa milele wapambania mashetani yote. Hakika wewe ni Mungu, kweli wewe wa haki, umenisaidia haki, mimi naishi na furaha. Wewe Mungu wa kweli, nitasifu kuabudu. Wewe Mungu wa haki, wa haki milele, milele, milele. Acha nikusifu, acha nikuimbie, kinywa changu kimenipa matamshi Baba.
Sodoma na Gomora. Wewe ndio uliyefanya miujiza katika Sodoma na Gomora. Wewe ndio uliyefanya miujiza katika nchi za kale. Alfa na Omega, Baba, wewe ndio kila kitu. Wewe ndio uliyechoma shetani, wewe ndio uliyechoma waganga, watu wabaya wanaokuja kwa nia mbaya. Baba,